Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kunako klabu hiyo katika masuala ya usajili, ambapo tunashuhudia kwa sasa klabu ya soka ya Simba kilichobaki ni kumalizia mechi zake za ligi kuu ya NBC, na mara baada ya hapo wachezaji watapewa mapumziko na kisha watarejea kambini mapema kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya 2023 2024. Lakini Simba wataingia kambini wakiwa tayari wameshakamilisha sajili za wale nyota ambao kocha Robertinho Oliveira ameweza kuwapendekeza waweze kuletwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kumbuke kocha huyu ni miongoni mwa makocha ambao wameweza kupewa nafasi ya kuchagua wachezaji ambao atawahitaji ndani ya kikosi chake msimu mpya 2023 2024. Tayari kocha huyu ameweza kuselect maeneo ambayo Simba wanatakiwa kuyafanyia maboresho, ikiwamo sehemu la goalkeeping, yani goalkeeper, eneo la beki wa katikati na beki mmoja wa pembeni, bila kusahau eneo la kiungo mmoja mkabaji. Na tunashuhudia kocha huyu ameweza kuomba aletewe winga mmoja mshambuliaji na mshambuliaji mmoja ndani ya kikosi hicho. Ifahamike tunashuhudia jina la mshambuliaji ambalo kocha huyu ameweza kulipendekeza ni jina la mshambuliaji Cesar Lobi Manzoki ambaye alishawahi kufanya naye kazi katika klabu ya Vipers ya nchini Uganda, na katika klabu hiyo waliweza kufanya mambo makubwa sana ikiwamo kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Uganda, huku Cesar Lobi Manzoki akiibuka kuwa mfungaji bora na mshambuliaji bora na playmaker bora, yani mchezaji mwenye assist nyingi kunako ligi kuu ya nchini Uganda kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Sasa kocha huyu ameweza kulipendekeza jina la Cesar Lobi Manzoki kuletewa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu ikumbukwe mshambuliaji anaofahamika kwa jina la Jean Baleke Off mwishoni mwa msimu huu atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu taarifa za ndani ni kwamba yupo kwa mkopo katika klabu ya soka ya Simba na atarejea kwao TP Mazembe, na tayari wakala wake ameweza kupokea ofa kubwa kutoka katika moja ya klabu ambayo itakwenda kushiriki UEFA huko Ulaya. Kwa hiyo hawezi kuikataa ofa hiyo na wataiangalia kwa umakini zaidi. Mambo yakienda sawa, basi mchezaji huyu atajiunga na klabu hiyo ambayo wakala huyu kwa sasa ameifanya kuwa siri. Lakini ndio hivyo, ifahamike kwa upande mwingine tunashuhudia mbadala wake mchezaji huyu Jean Baleke Os ni Cesar Lobi Manzoki, ambapo ikumbukwe story kwa Cesar Lobi Manzoki ama ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba waliwahitaji sana kwa udi na uvumba, lakini Vipers ndio walioweka ngumu katika dirisha kubwa la usajili lililomalizika. Lakini mchezaji huyu ifahamike kwa sasa ana umri wa miaka 28, alizaliwa tarehe 12 Disemba 1994. Huyo ndio Manzoki akiwa anatokea Afrika ya Kati, Center of Africa. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona kwa sasa anacheza katika klabu ya Dalian Professional iliyopo nchini China, na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine amepita katika vilabu vikubwa hapa barani Afrika ikiwemo Vita Club ya nchini Kongo na Vipers ya nchini Uganda, na mnamo tarehe 25 Agosti 2022 ajiunga na klabu ya Dalian Professional ya huko nchini China, na mpaka sasa amefanikiwa kucheza mechi 14. Katika mechi 14 ambazo amecheza akiwa na Dalian Professional, mchezaji huyu tunaona amefunga magoli mawili na kutoa asisti mbili, kwa maana kwamba amehusika katika magoli manne katika mechi 14 ambazo ameweza kucheza. Lakini kumbukwe kuanzia mwezi Novemba 2022 mpaka mwezi April mchezaji huyu alikuwa na majeraha, kwa hiyo majeraha haya yalimfanya kuwa nje ya uwanja. Kwa hiyo tunaona kwa sasa amerejea na tayari ameshacheza mechi 4 katika klabu ya Dalian Professional na anaelekea ukingoni mkataba wake kumalizika, lakini kwa Simba wameweza kuweka nguvu kuhakikisha kwamba wanainasa saini ya mchezaji huyu katika dirisha hili kubwa la usajili, na mchezaji mwenyewe ameweza kusema kwamba anatamani sana sana Kujiunga na Simba kwa sababu ni klabu ambayo anaipenda na anatamani kuichezea na kuifanyia mambo makubwa. E bwana, kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba, taarifa za Simba kuachana na Baleke na kumleta Manzoki, wewe kwa upande wako unaonaje? Je, Manzoki ataweza kufanya kama Baleke ama una nchi ya kuambia uongozi wa Simba? Je, ela za kumchukua Manzoki wamchukulie Baleke? Nenda neno la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.